Kaa chini hapo. Kaa chini. Kadiri huyu alivyokaa chini, na wale na wenyewe wamekaa
Yes. chini.
Kadiri huyu anavyochelewa, na hawa wanachelewa.
Yes. Yes.
Huyu akiwahi na hawa watawahi.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu anaelewa.
Nakuelewa.
Kadiri unavyozidi kuwa mzito mzito, uombi, ufungi, usomi neno, kuna kundi kubwa la watu unachelewesha.
Oh yes.
Lakini the moment huyu hapa, maana wale pale wamefungwa kwa huyu.
Yes.
Huyu akinyanyuka.
Amen.
Na wale ananyuka wa kwanza, Ananyanyuka wa pili, nyanyuka mmoja mmoja, ananyanyuka wa kwanza, ananyanyuka wa pili, wa tatu nyanyuka, wa nne nyanyuka.
Amen.
Kwa unakuta wote wamenyanyuka.
Amen.
Kwa mahesabu ya kiroho kwa habari yako, sio ni wewe tu.
Yes.
Kuna kundi kubwa limelengwa.
Amen.
Kuna watu wako targeted.
Amen.
Biblia inasema tutampiga mchungaji, kondoo atafanya nini?
Watatawanyika.
Kwa hiyo aliyelengwa ni mchungaji, aliyelengwa ni kondoo. Yaani kuna watu wanahitaji neno lako.
Amen.
Ili siku zake ziongezeke kama za Hezekia.
Amen.
Lakini kadiri unavyozidi kuchelewa kuwapa hilo neno, maana yake wanakufa. Yaani ungefunguliwa macho ukaona watu waliokufa kwa sababu umechelewa kufanya ulichotakiwa kukifanya, ungeogopa.
Yes.
Na mkaka.
Amen.
Na hapo hapo kaa tu hapo.
Amen.
Hapo kaa. Piga Yesu makofi mengi sana. Kwa mbingu zinapiga mahesabu.
Oh yes.
Sasa huyu akiinuka.
Amen.
Huyu akiinuka, kazi ya Mungu imeinuka.
Amen.
Na ndio maana ukitaka kuishi maisha marefu na ukitaka kufanikiwa, usijiwazie.
Amen.
Waza pamoja na Mungu. Unapowaza pamoja na Mungu, maana yake una mkataba pamoja na inuae.
Amen.
Una mkataba pamoja na atajirishaye.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anawaza kabisa, huyu na muinua huyu. Nitakapomuinua huyu.
Amen.
Mbingu zimepiga mahesabu.
Oh yes.
Kanisa litajengwa.
Amen.
Kanisa
litajengwa.
Kwa hiyo Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya.
Oh yes.
Kuna mahesabu amepiga kwamba kupitia kukuokoa wewe, Kanisa litajengwa.
Amen.